Ya kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU imethibitisha kumshikilia Rais wa Simba Evans Aveva kutokana na uchunguzi wao juu ya uchepushaji wa fedha za mauzo ya mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Emmanuel Okwi kutoka klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia na kuziingiza katika akaunti yake. Hizo pesa ni jumla ya dola 300,000 na baadaye kuzisambaza katika akaunti mbalimbali. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa sehemu ya uchunguzi sekta ya umma Leonard Mtalani amesema uchunguzi uliofanywa na unaendelea kufanywa na matukio mengine zaidi unaonyesha kuwa baada ya fedha za Okwi kulipwa na kuingia kwenye akaunti ya Simba, fedha hizo zilichepushwa na kuingizwa kwenye akaunti ya Aveva na baadaye kuanza kusambazwa katika akaunti nyingine ikiwemo akaunti ya Hong Kong ya China. Akieleza zaidi hatua ya kumshikilia Aveva, Mtalani anaeleza zaidi.
Kwa tunamshikilia Aveva katika makosa hayo ambayo yanaelekea kabisa katika swala la utakatishaji wa fedha. Ni swala la uchunguzi ambalo linahitaji umakini. Hatuwezi tukadisclose sasa yaliyoko ndani ya kiuchunguzi in details.
Katika hatua nyingine, Mtalami anazungumzia zaidi jinsi fedha hizo zilivyotawanywa katika akaunti, ambapo amesema dola 62,000 zimeonyesha kuwa zilichepushwa na kuingia katika akaunti moja ya Hong Kong, na hii ni sehemu yake akifafanua.
Tuliona dola 300,000 kwa mfano, dola 300,000 ziliingizwa kwenye akaunti ya Aveva. Hiyo. Lakini tukaona tena dola 19,000 zinafanya malipo yenye kutia shaka. Of course, Dr. Wong anasema tunaendelea kufanyia uchunguzi na kuelewa uhalali wa haya malipo.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.